Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin fala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa mustafana wa qudwatana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Watukufu Islam, mnaoendelea kuzifuatilia darsa zetu hizi za sira, na leo hii insha Allah taala tutaitazama kitabu chetu katika kitabu chetu cha Khulasatu Nuril Yaqin, sira tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tutaitazama hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ambavyo tunasoma katika historia, ingawa humu imeelezwa kwa ufupi sana. Insha Allah basi siku moja tutaiweka mada hasa ambayo tutaizungumza hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukio kubwa na adhimu linalojenga historia ya huu Uislamu tulionao. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hijratul Mustafa sallallahu alaihi wasallam, kuhama kwa Mtume, rehma na amani ziwe juu yake. Mustafa ni moja katika jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ina maana mteule au mteuliwa. Huwa hijratul Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Tawajjaha ar-rasulu, alielekea Mtume sallallahu alaihi wasallam ila Abi Bakrin, kwa Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Alielekea Mtume sallam kwa sahaba Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, wa a'lamahu, na akamjulisha yeye bi amri llahi lahu, kwa amri kuhusu ya amri ya Mwenyezi Mungu kwake. Kuna amri imekuja ya kuambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba ahame, kutokana na makubaliano yale tuliyozungumza katika sira iliyotangulia kuhusiana na kila kijana aje kushiriki katika kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Habari ile ilipangwa kwa siri sana, lakini Mwenyezi Mungu alimjulisha mtume wake kupitia malaika Jibril, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kachukua hatua kwenda kumjulisha Sayyidina Abubakar. Wa alamahu, akamjulisha Abubakar bi amri llahi lahu, kuhusu amri ya Mwenyezi Mungu kwake. Fasalahu Abu Bakari, Mtume akamuomba Abubakar as-suhba, urafiki, yani wenza. Fasalahu Abu Bakr, Aba Bakr suhba, akamuomba Mtume sallam Abu Bakar urafiki, yani katika safari hii ule upamoja, usuhuba. Faqala, akasema Abu Bakar, naam, ndio. Akasema Abu Bakar ndio, kakubali. Na tunaambiwa katika tukio hili Sayyidina Abubakar alilia kwa furaha, alilia kwa furaha kuona yeye pamoja na masahaba wote aliokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ndio kamchagua kwamba awe ndo mwenza wake katika safari ile. Alhamdulillah. Naam. Thumma, kisha hayya rahilataini, kisha wakaandaa vipando viwili. Mtume sallam na Abubakar wakaandaa vipando viwili, rahilataini, vipando viwili, lisafarihima, kwa ajili ya safari yao. Wa a'tayahuma, na wakampa vipando hivyo lidalili mahirin, muongozaji njia hodari. Wa atayahuma, wakampa vipando hivyo lidalili mahirin, muongozaji njia mahiri kabisa, hodari. Kuna mtu ambaye alikuwa ni mzuri wa kujua njia zile, basi wakamkabidhi vile vipando. Wa amarahu, na akamwamrisha an yajia bihima, aje navyo vipando vile, baada thalathati layali, baada thalathin layalin, baada ya siku tatu, ila ghari Thawr, katika pango la Thawr. Kuna jabal linaitwa Jabal Thawr Maka, lina pango ndani yake. Kwa hiyo akamwelekeza yule mtu, wa amarahu, akamwamrisha ayajia bihima, aje navyo vipando vile, baada thalathi layalin, baada ya siku tatu, ila ghari Thawrin, katika pango la Thawr. Fa fi lailati allati, katika usiku ambao azama fiha, aliazimia Mtume usiku huo, ala alkhuruji, kutoka min baitihi, nyumbani kwake. Iltaffa shubanu Quraish, walizunguka vijana wa Quraish, haula darihi, pembezoni mwa nyumba yake. Fa fi lailati allati, katika usiku ambao azama fiha, aliazimia Mtume usiku huo, ala alkhuruji, kutoka min baitihi, nyumbani kwake. Iltaffa shubanu Quraish, walizunguka vijana wa Quraishi, haula darihi, pembezoni mwa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na Mtume rehma na amani ziwe juu yake, bidakhilihi, akiwemo ndani yake. Wa Rasul sallallahu alaihi wasallam, na Mtume rehma na amani ziwe juu yake, bidakhilihi, yumo ndani yake. Falamma jaa waqtu al-khuruj, ulipofika wakati wa kuondoka Mtume sallam, amara rasulu, alimwamrisha Mtume ibna ammihi, mtoto wa ami yake Aliya ambaye ni Ali. Falamma jaa waqtu al-khuruj, wakati ulipofika wakati wa kutoka, amara rasulu sallam, alimwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ibna ammihi, mtoto wa ami yake Aliya, Sayyidina Ali, Sayyidina Ali bin Abi Talib, sahaba wa Mtume huyu, akaamrishwa binaumi ala firashihi, kulala kitandani pa Mtume. Binaumi ala firashihi, kulala kitandani pa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lialla yashuka ahadun, ila akatia shaka mtu yoyote, fi wujudihi, kuwepo kwake Mtume, bibaitihi, nyumbani kwake. Hapa ni mbinu za kivita. Mtume atakimbia kutoka pale, lakini anajua nyumba imezungukwa. Kwa hiyo akamwamrisha mtoto wa ami yake Sayyidina Ali ili akae kitandani pake Mtume, ajifunike vizuri, ili kila akichungulia waovu wale waone Mtume akalipo. Kumbe ni mbinu, Mtume kashatoka zamani. Hiyo ndio ilikuwa katika mbinu moja waliotumia. Lialla yashuka ahadun, ila sijakatia shaka yoyote, fi wujudihi, kuwepo kwake Mtume, bibaitihi, nyumbani kwake. Wa amarahu, kisha akamwamrisha Mtume Sayyidina Ali, alimwamrisha nini? An yarudda amanati nnas, kurudisha amana za watu, ila ahliha, kwa wenyewe. Thumma amarahu, akamwamrisha an yarudda amanati nnas, kuzirudisha amana za watu, ila ahliha, kwa watu wake, kwa wenyewe. Hii ni tunajifunza vile vile, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakamata amana za watu nyingi, anapewa, anakamata, anahifadhi. Lakini alipoondoka akamwambia Sayyidina Ali, wewe bakia hapa mpaka ukishakamilisha kurudisha amana za watu na maandishi yake kayaweka Mtume sallam, basi wewe ukishamaliza ndipo utaungana katika safari. Naam. Thumma kharaja ala a'daihi, kisha akatoka Mtume mbele ya maadui zake. Thumma kharaja ala a'daihi, kisha akatoka Mtume mbele ya maadui zake. Fa alqa Allahu an-nawma alaihim, Allah akawatia usingizi maadui wale. Falam yarahu ahadun, hakuna yeyote aliyemuona Mtume. Thumma taqabala ma'a Abi Bakr, kisha wakakutana na Abu Bakr Siddiq, kisha wakakutana na Abu Bakr, wasara, wakaenda, hata wasala ghara Thawri, mpaka wakafika kwenye pango la Thawri. Wakhtabaa fihi, na wakajificha ndani yake. Wakhtabaa fihi, wakajificha ndani yake. Hii ndio sira yetu kadri Sheikh alivyojaribu kutuzungumzia kwa ufupi namna Mtume sallam alivyokuwa na heka heka za kuhama kutoka Maka kwenda Madina, na mwanzo wake na sura yake safari hii ilikuwa hivyo. Asilatun, maswali. Ila aina tawajjaha ar-rasul baada an umira bilhijra, wapi alielekea Mtume baada ya kuamrishwa kuhama? Ila aina tawajjaha ar-rasul baada an umira bilhijra, wapi alielekea Mtume sallam baada ya kuamrishwa kuhama? Ma faala baada dhalika, nini walifanya baada ya hapo? Bimadha amara dalil, nini alimwamrisha yule dalil, yule muongozaji yule? Bimadha amara dalil, vipi alimwamrisha yule muongozaji? Fi ayi lailati iltafat shubana Quraish, fi ayi lailati iltafa shubanu Quraish, ni usiku upi walizunguka vijana Quraish haula darihi, pembezoni mwa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alkhulasa, ufupisho. Ittafaqa ar-rasul, alikubaliana Mtume maa Abu Bakr, pamoja na Abubakar ala alhijra, kuhama. Wajahaza rahilatayn, na akaandaa vipando viwili. Wa kharaja an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, akatoka Mtume rehma na amani ziwe juu yake, min baitihi, nyumbani kwake. Walam yarauhu, na hawakumuona wao maadui, hata wasala, mpaka alipofika, mpaka akafika, huwa yeye Mtume, wasahibuhu, na rafiki yake Abubakar, ila ghari Thaurin, katika pango la Thaur. Wakhtabaa fihi, wakajificha ndani ya pango hilo. Naam, hiyo ndio sira yetu. Billahi tawfiq. Hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.